Na ndicho alichofanya. Yaani sasa hivi Waisraeli hawaamini, Waarabu hawaamini, Wazungu hawaamini, lakini inabidi waamini. Inabidi waamini. Maana imeshakuwa. Na leo majira ya mwanzo sio na uharibifu tayari. Sasa kinacholeta shida huku Mungu alikotokea, na sisi tulikuwa tunapenda mitala. Lakini leo tuvute. Umeipata hiyo? Na Waafrika ndio walikuwa wanapenda kuoa wake wengi. Kwa hiyo inabidi leo tuambie Mungu hiyo inafutwa kuanzia sasa hivi. Sijui mnanipata mpaka hapo eh? Huyo ndio Mungu eh? Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo somo la leo liko hapo na upya uko hapo. Kwa hiyo ukiona sasa hivi wazungu wameanza kuolewa huku usishangae. Ni kwa sababu ya hili hapa. Kwa sababu wamekubali kabisa kwamba sasa basi Mungu ametokea Afrika. Na kanisa limetokea wapi? Afrika. Wamekubali. Wamekubali. Somo la leo liko hapo. Kwa hiyo leo tunapokea vitu vipya kwa sababu inabidi Ibrahim akubali. Israeli inabidi wakubali, Ashuri inabidi wakubali, Edom inabidi akubali. Hakuna namna. Lakini na wewe upokee sasa kwa upendo na uwapelekee wengine kwa upendo. Uwapelekee wengine kwa upendo. Ndio hicho. Kwa sababu na sisi wenyewe ni kwa neema. Hata sisi kwa neema. Kwa neema. Simama tumshukuru. Simama tumshukuru Mungu. Kuna jambo moja hapa ambalo tukishamshukuru Mungu itabidi nizungumze. Hebu tumshukuru Mungu kwanza. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Matendo yako ni ajabu kabisa. Baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Unastahili kutukuzwa na kubariki. Maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Asante kwa kuwa tumeona sababu ya wewe kutuma vitu vipya. Ubarikiwe ni Bwana kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Baba, tumepokea kabisa kwa wema wa kwa furaha kwa damu yako imekuwa kabisa. Uje na moyo wa shukrani.